Vuguvugu hilo limewarai wenzao kujitokeza na wasiogope chochote kile, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Anajiri baada ya Acting IG kutangaza kwamba ukosefu wa uongozi katika idara yao unasababisha kupata wakati mgumu kukabiliana na waandamanaji. Mtazamaji wangu, leo hii vuguvugu hilo lilikuwa limepanga kupatana katika uga mabustani la Uhuru Park hapa jijini Nairobi kwa minajili ya kuomboleza wenzao waliofariki katika maandamano ya hapo juzi. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. Kumbuka vile vile vyombo vya habari vilipigwa marufuku dhidi.
Odinga akitaka kwenda maandamano anasema leo nitakuwa hapa Jacaranda. Hiyo ndio kitu inamharibia. Maskara unaweka hapa backup yote. Na Gen Z wasimu wataenda wapi?
Waendelee.
Gen Z wanaenda mmoja mmoja na wanajaa town. Leo askari, mimi nataka kuambia askari, maGen Z wanawatetea, wanatetea watoto wenyu. Kwanza askari anaishi kwa nyumba ya kibanda. Anakaa kwa nyumba watu watatu, hawezi leta girlfriend, alafu anaua mwananchi. Wewe utaletaje kwa ile drum girlfriend na mwenzako anasikia?
Drum.
Si ukigonga watasikia?
Analeta kwa drum.
Sasa mimi nataka niambie maskari, mstyle up. Wenye mnaua hao ni wa Kenya kama nyinyi, hao ni mandugu zenyu. Sasa hii askari amepiga mwana media risasi kwa mguu.
Kwa nini?
Sasa nashindwa askari. Mwana media alikuwa anaandamana. Hakuna mwana media wetu hapa amenyang'anywa kamera, wanamnyonga.
Kuna ni ujinga tu.
Ndio huyo hata wanasema ati ni goon. Yaani nataka niulize maaskari nyinyi. Mwana media hawezi weka rasta. Bwana, rasta ni lifestyle ya mtu.
Asante sana.
Nataka niambie Kenya, tutokeni nje, mwache kukaa hapa kwa sababu najua watu wengi wana kazi hapa na hawataki kwenda maandamano. Raila alikuwa anaitisha maandamano.